Nikwambie hata leo Bwana anataka mashujaa. Tusiishi kama Wakristo wa kawaida. Unaweza ukaishi kama kijana mwenye mikakati mizuri na Mungu, alafu Mungu akakufurahia wewe. Mtu wa Mungu akiingia kwenye familia, familia lazima ibadilike. Huo ndio ukweli. Tunapoishi chini ya viwango, hatusababishi chochote, tunakuwa ni kama Wakristo wa kawaida. Usiishi kama mtu wa kawaida. Sisi tumeokoka, sisi ni waenda mbinguni. Bwana anatafuta miongoni mwetu mashujaa. Sikiliza, mambo ya kiroho yanataka bidii. Mambo ya kiroho yanataka mtu aliyeamua kwamba kufa na kupona, chochote iwe jua iwe mvua, mimi na Yesu. Mambo ya kiroho hayana mwanamke, hayana mwanaume, hayana cha mwanamke. Yaani hakuna nguvu za wanaume ambazo zitasimama kwa habari ya mambo ya kiroho. Yaani nguvu zote, uwe mwanamke uwe mwanaume, shetani ni yule yule. Hajawahi kuwa shetani wa wanawake alafu shetani wa wanaume. Ni swala la kuamua kwamba kinaeleweka. Taka niwe mwanamke tofauti, niliyekaa na Mungu ili niwe shujaa ndani ya mtaa wangu, ndani ya familia, ndani ya watu wanaonitambua. Yaani ni swala la kuwa shujaa na kuachia alama katika ulimwengu tunao. Kwenye ulimwengu wa roho, jamani, mapambano ni makubwa tofauti mnavyofikiria. Shetani hajawahi kukufurahia hata siku moja. Shetani wala hajawahi kukupenda hata siku moja. Na hakupendi. Hajawahi kupenda na hakupendi. Hata ukijipendekeza kwake hakupendi. Jamani, tuache kuishi chini ya viwango. Niwaambie ndugu zangu, tunakokwenda hali ni tete. Baada ya miezi michache mtakuja kuniambia, au baada ya miaka michache. Msifikiri kanisa hili tunalotembea nalo litabakia hivi hivi. Msifikiri. Sasa hivi jamaa ameshaamua kufungulia turbo, anaachia manguvu ya kupambana na hao wanaosema enda mbinguni. Na ukiwa na kiroho kidogo hutasimama. Huko tunakoelekea hutasimama. Nawaambia tunaweza tukaamua. Yaani unaamua kwamba mimi nakuwa mmoja wa mashujaa. Yaani nikimaliza mwendo kitaeleweka mbele ya safari, niache historia. Ni kuamua. Sikiliza, nimezungumza, hakuna cha wakina mama cha kuwa wameshatuambia kwamba kaeni na wanawake kwa akili, kwa sababu ni viumbe visivyo na nguvu. Kwenye swala la kiroho, panga viwango vya kutembea na Mungu. Hakuna cha shetani hajawahi kumhurumia hata mwanamke aliyekuwa anaonekana hana nguvu. Utapigwa konzi, utapotea. Konzi analopiga mwanaume anapiga na wewe. Hayo maisha ya kuishi kutegemea mwanaume kiroho yalishapitwa na wakati. Na wanaume wengine wameshajichokea. Unategemea kichwa kile cha mbele cha kiroho kimechoka. Afadhali usimame mwenyewe, piga jaramba mwanamke, utasema kitaeleweka. Baba kama amechoka shauri yake, mimi nitasimama na Jehova. Kisha pitwa na wakati. Kilo cha baba tuombe, baba tunaenda, baba tuombe, tunaenda kulala, baba tuombe, baba tuombe. Unalala bila kuomba, unasema baba tuombe, utakufa na mashetani na majini. Hatimaye muzidi kuwa hodari katika Bwana. Vaeni silaha zote za Mungu. Jamani, anasema kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama. Jamani, hatupigani kwa ngumi, hatupigani kwa mambo ya hila hila. Mtu akikufanyia hila unamfanyia hila. Hivyo sio vita vyetu. Vita vyetu hatuko. Ukifanyiwa hila nyamaza. Alafu hila itajibu kupitia maisha yako ya kiroho. Hila itajibu kupitia msimamo wako. Hila itajibu kupitia uwezo wako wa kimungu. Hila itajibu. Mungu atajibu. Ayayaya, ayayaya, ayayaya. Elia anasema yule Mungu ajibuye kwa moto ndio watu wamwabudu. Hatufanyi hila kwa hila. Mtu akikufanyia hila nyamaza. Maisha ya hila si ndio mnaona mengi. Vita vyetu sio hivyo. Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Hata popote tunapokuwa nao, unaona kabisa mazingira haya, mimi hapa niko sehemu ya hatari. Usipigane vita hiyo, sio ya kwako. Hodari Mungu anautaka katika maisha ya kiroho. Watu wataka, nakwambia lazima uache historia. Yaani swala la kuacha historia kwenye maisha yako ni la lazima. Familia waione historia juu yako, familia waione historia juu yako, hata watoto wako. Yaani watoto tu uliowazaa, watoto uliowazaa, siku moja waseme baba yetu aliokoka. Yaani watoto wasishakie wokovu ulio nao. Mimi si wa kwangu, hawa ni wakubwa sasa hivi. Waulize kama na makovu makovu wakati wanazaliwa nakuja. Waulize kama na makovu makovu. Yaani wamenikuta nikiwa nimeokoka, wamenikuta na Yesu wangu mwingi natembea naye.
Alafu ndani wamenikuta na Yesu wangu mwingi, waulize kama ana makovu makovu. Vaeni silaha. Mnanisikia mabinti? Msiishi kilegevu legevu. Unakuwa unalepeta lepeta, utafikiri nguo iliyokosa mpira. Lepeta lepeta. Si lepeta lepeta. Mnanisikia vijana? Acha kulepeta lepeta. Uwe hodari kwa ajili ya Bwana. Na Mungu ametupa kanuni nzuri. Unajua mambo haya ya dhambi dhambi na uovu uovu na nini na nini ni jinsi wewe ulivyojisogeza kwa Mungu. Ukijisogeza vizuri kwa Mungu, huyu muovu, huyu tapeli tapeli, huyu mjanja mjanja. Ukristo hautaki ujanja, wokovu hautaki ujanja ujanja, wokovu unataka kunyoka, njia iliyonyoka safi. Alafu watu wanakuangalia kwenye njia iliyonyoka, hawaoni dosari, wanamwona Mungu unayetembea naye. Akina mama, vaeni silaha za Mungu. Muwe wa mama tofauti na wa dunia. Watu wa dunia waone wa mama wa Forest ya Kwanza mumeokoka kikweli kweli. Sio akaona ni wasengenyaji. Mmejaa maneno mengi, mnahamisha hapa, mnatoka hapa. Yaani mkikaa wawili watatu, shetani anakuwa katikati ya kikao hicho. Mbaya! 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 Hata wale mnanifuatia mitandaoni. Huo ndio ukweli Bwana. Wokovu unasimama, wokovu unajitegemea, wokovu, haturithi wokovu. Aya, ya, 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 ya. Ya, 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 ya. Bwana anatafuta wanawake hodari ndani ya kanisa watakaosimama wakiairisha mambo mabaya adui aliyopanga juu ya maisha yao na familia, wanairisha kwa maombi na Ukristo wao. Bwana anatafuta watu hodari, sio wanung'unikaji wenye maneno mengi, too much talkative.